Mapenzi yana run dunia, mapenzi yana nguvu kwa kubwa sana. Sasa Jux bwana inaonekana anazidi kuonesha jinsi gani kafika kwa Nayika, na haoni noma sasa hivi kwenda kuweka comment yoyote kwenye page ya mpenzi wake Nayika kwa sababu it's official na inajulikana, na yeye anajitahidi sana kumuonesha mahaba kama yote, au sio? Sasa Nayika ameweza kuweka picha hii, picha moja ya kimitego mitego sana ambayo inamuonesha akiwa amevaa tu unajua zile sidiria alafu na ile chupi, au sio?
Ndawea.
Underwear. Na ameinama hapa pozi fulani hivi la kimiyeyusho yeyusho ama la kichokozi sana.
Sisimka hapa. Mwili unasisimka hapa.
Eh?
Mwili unasisimka ujue.
Mwili unafanyaje?
Unasisimka nikiona hiyo picha. Da.
Anyway, sasa ameweza kuweka hiyo picha alafu akaandika stop looking for happiness in the same place you lost it. Kwa maana kwamba acha kuitafuta furaha katika sehemu ile ile ambayo uliipoteza. Umeona bwana? Jux akaja kucomment hapa akasema utakuja kuniua wewe mtoto. Nayika naye akamjibu kill you bye. Alafu akaweka kimoja fulani hivi kama anakodoa jicho hivi.
Jux amesema utakuja kuniua wewe mtoto. Yaani kwamba amekiri kabisa atakuja kuuawa, kuuliwa. Yaani kwa sababu gani? Unajua sometimes unakuwa na mtu katika mahusiano, unakuwa unampenda. Alafu pengine ukimwangalia kila mtu ana vigezo vyake ambavyo anapenda labda mwanamke wake awe navyo. So kwa Jux mapenzi ambayo anapewa na Nayika, lakini pia labda muonekano wake ulivyo, hizo picha, mitego kwake yeye, yani moyo wake unakuwa burudani, unakuwa burudani, yani akimuona, yani moyo wake unakuwa unabujika maji ya barafu, yani unajua zile furaha ya upendo. So ndio maana inafika wakati mpaka mwanaume anasema we mtoto utaniua. Ni mapenzi ambayo pengine Nayika anampa, chingine pia labda muonekano ambao yuko nao, akimwangalia anahisi kabisa amekamilika, kwa sababu kila mtu anakuwa na macho yake ambapo anapenda mwanamke wake hawe, unajua zile kimuonekano, kitabia, hata katika mapenzi. So kwa Nayika nadhani amekamilika kwake Jux mwenyewe, anamuona yani ni full package, ana kila kitu. That's why Jux anakuwa si mgumu kusema utaniua wewe mwanamke. Na si Jux peke yake, wengi wanasema hivyo. Kuna wengine wanapenda kuona mimi mwanamke wangu bwana akishakuwa hivi, mapenzi matamu, anahisi kabisa bora afe, anaweza akafa yani. Sio kufa kufa, yani kufa kama yani afe kabisa, ni moja kwa moja afariki, hapana. Yani anaona kabisa sasa hapa nakufa hapa.
Beki ya Skabian.
Begi hazikabi. Mimi nimeangalia hii picha. Nimeangalia hii picha si mchezo unajua. Nimekwambiaje mara kwanza niliangalia picha?
Ah, sikumbuki, nikumbushe bwana.
Nikasisimka. Natania tu jamani.
Anyway, sasa hayo ni maneno ya Jux. By the way, Jux bwana tangia amekuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano. Tunafahamu alishakuwa na Jacqueline Wolper, labda kipindi kile kwa sababu hakuwa maarufu sana kama sasa hivi, lakini alishakuwa na Vanessa Mdee, ila hajawahi kuweza kujiachia sana social media kama ambavyo anajiachia na Nayika. Unajua zile kwamba anaweza akampost akamwandikia chochote kile au akacomment na kuandika chochote, imekuwa ni tofauti sana, lakini kwa Nayika imekuwa siku yake haoni noma, unajua.
Na ieleweke,
Sijajua pengine ni kipi ambacho Nayika anampa Jux.
yani ifahamike kwamba mimi naona kabisa hii comment ya Jux amemaanisha. Yani hajaandika tu kwamba labda pengine atafute labda watu wamzungumzie sana ameandika kitu gani, lakini ambacho amekiandika Jux amemaanisha kabisa, Nayika utakuja kuniua.
Nayika akafundwa sana, akafundwa vizuri, akafundika.
Hamna basi, sio alivyo tu yani, unajua kwa sometimes bwana da.
Kamshika pabaya Jux.
Yani watoto wa kike hao watatuua.
Anyways, share mtazamo wako sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.